Abdimajid Yasin Mohamed alikuwa mwepesi wa kujibu mashtaka yanayomkabili kuhusiana na ugaidi. Kati ya mashtaka 10, Mohamed alikiri mashtaka 6, mashtaka yenyewe yakiwemo yale ya kupatikana na vilipuzi, silaha na kuwa mwanachama wa Al Shabaab.
Ya kuwa kundi ya Al Shabaab unakubali? Miongoni mwa kundi ya Al Shabaab unakubali hiyo? Ya kwamba wewe ni member ya Al Shabaab?
Mimi katika yaani nikisema kundi ya Al Shabaab hiyo itakuwa ni kama kundi, unaweza sema wewe ni kundi fulani, lakini inaweza kuwa mimi ni naweza kuwa ni zaidi, lakini sio.
Ni swala hili lililopelekea hakimu mkuu mwandamizi Lucy Nyambura kuagiza kwamba afanyiwe uchunguzi wa kiakili na ripoti hiyo kuwasilishwa mahakamani tarehe 20 mwezi huu. Naye mshtakiwa mwenza Omar Abdi Adan alikanusha mashtaka 9 na kukiri moja, shtaka la kuwa nchini bila kibali. Kesi hiyo itatajwa siku ya Alhamisi na washtakiwa wote watasalia rumande hadi siku hiyo. Na katika taarifa nyingine za mahakamani, Sheikh Abubakar Sharif hatimaye ameachiliwa kwa dhamana. Sharif anayekabiliwa na mashtaka ya kuchochea ghasia kufuatia mauaji ya Sheikh Aboud Rogo amekuwa kizuizini tangu tarehe 5 mwezi huu. Hakimu Elvis Michieka aliagiza kwamba Sharif aachiliwe kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na wadhamini wawili wa kiasi hicho. Vilevile mahakama hiyo ilimwagiza kuripoti katika kituo cha polisi cha Makupa kila Jumatatu hadi kesi hiyo itakaposikizwa tarehe 29 mwezi ujao.
Unena nake.
Na kutoka kaunti ya Machakos, aliyekuwa mbunge wa Kangundo Moffat Maitha alifikishwa katika mahakama ya Kangundo hii leo na kushtakiwa kwa kosa la kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 15. Maitha anadaiwa kutekeleza kosa hilo katika eneo la Kalandini wilayani Matungulu kwenye kaunti ya Machakos. Maitha anadaiwa kutekeleza kosa hilo katika eneo la Kalandini wilayani Matungulu kwenye kaunti ya Machakos kati ya tarehe 16 na 20 mwezi wa 6 mwaka huu. Hata hivyo, alikanusha shtaka hilo mbele ya hakimu mkuu wa Kangundo Monica Nyakundi aliyeagiza aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini mmoja wa kiasi hicho. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 2 mwezi ujao.
Are you done with him at the moment or you are?
Kwengineko, tume inayochunguza ajali ya ndege iliyowaua Wakenya 6 wakiwemo mawaziri wawili ilirejelea vikao vyake hii leo. Ushahidi wa hii leo ulitoka kwa fundi wa mitambo wa ndege hiyo Humphrey Bulimo. Bulimo alikiri kuwa hakuwa amesajiliwa na mamlaka ya safari za ndege nchini KCAA. Hata hivyo, alikanusha kukutana ana kwa ana na marubani Nancy Gitwanja na Luke Oyugi pamoja na mhandisi aliyeikarabati ndege hiyo. Janet Chapia, Citizen Nipashe.